Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, baada ya kucheza michezo yake miwili ya kwanza akiwa na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Bernad Morison ameendelea kujifua ili kuelekea kwenye michezo ambayo inafuata ndani ya kikosi hicho, na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga Luc Eymael amekuwa akimpa training programs za yeye kama yeye Bernad Morison kuhakikisha kwamba anaendeleza makali yake ambayo ameweza kuyaonesha kwenye michezo miwili ya kwanza ambayo ameitumikia klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kama tunavyofahamu, mchezo wa kwanza wa Bernad Morison ulikuwa dhidi ya Singida United ambao alionyesha makali makubwa na kuweza kutoa assist mbili katika mchezo huo kabla ya kuja kuonesha makali mengine kunako mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya Tanzania Prisons kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo alipoweza kupachika bao lake la kwanza. Lakini mchezo huo ulioacha mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na kumbukumbu nyingi sana kutokana na kiwango ama zile shibobo wanaita alizoonyesha kiungo huyu mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga Bernad Morison, winga hatari, winga matata katika kikosi hicho, na akaweza kujizolea umaarufu mkubwa kutokana na vitendo ambavyo alikuwa akionyesha akiuchezea mpira kwa staili ambazo alikuwa anazitaka ambazo zimeacha alama nyingi sana kwenye vyombo vya habari hapa nchini Tanzania na mashabiki pia wakiwa na alama hizo kutokea kwa Bernad Morison BM 33. Kwa hiyo mwalimu ameona ni jinsi gani ambavyo mabeki wa timu pinzani ambao wanakuja kucheza na Yanga sasa watakuwa na muattack personally Bernad Morison ambaye yeye licha tu ya kucheza mpira na kutafuta matokeo ameonekana kutaka kuwafurahisha klabu ya soka ya Yanga pamoja na mashabiki wake ambao huwa wanajitokeza kuangalia mechi. Na ukiangalia rate ya mashabiki ambao waliweza kujitokeza kwenye mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, unaweza kuona imeongezeka kutokana na uwepo wa BM33 ambaye amekuwa akitoa burudani kadha wa kadha katika mchezo. Kwa hiyo mashabiki wengi sasa wataongezeka uwanjani ili kuona ni jinsi gani ambavyo wanapata burudani kutoka kwa Bernad Morison. Kwa hiyo mwalimu ameliona swala hilo na ameanza kumtrain Bernad Morison pembeni kuhakikisha kwamba licha ya kutoa tu burudani, lakini anaendelea kuwa kwenye mistari ile ambayo mwalimu anataka kuhakikisha kwamba analeta matokeo ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia kuhakikisha kwamba anakuwa katika usalama ule ambao anaweza kutumika tena kwenye mechi ambazo zinakuja. Na kama tunavyojua, Yanga ina enjoy mapumziko ya wiki moja mara baada ya kamati ya kupanga ratiba bodi ya ligi shirikisho hapa nchini Tanzania pia kusahau kuweza kulipanga kupanga fixture kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kama tulivyoweza kumsikia mwenyekiti wa bodi ya ligi siku ya jana Steven Mguto akiweza kuomba radhi mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kusaulika kwenye fixture ambazo zimeweza kupangwa wiki hii. Kitu ambacho kimezua gumzo ni jinsi gani ambavyo bodi ya ligi inaweza kupanga ratiba zake kuelekea michezo mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, na utaweza ndo sehemu ambayo ikafika ikagundulika kwamba bodi ya ligi wanapanga ratiba manual, yani wanapanga na kalamu na mkono kuweza kuhakikisha kwamba mechi zinachezeka sawa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kitu ambacho kimeonekana ni udhaifu mkubwa sana bodi ya ligi ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania kuweza kupanga ratiba manual bila kuwa na software za kuweza kupanga ratiba. Imeonekana ni udhaifu mkubwa sana. Ukiangalia vilabu vingine ama ligi nyingine huku Afrika tu, hata Afrika Mashariki, ukitizama ligi za Uganda, ukitizama ligi hata ya Kenya, hauwezi kukutana na vituko kama hivi ambavyo vimeweza kutokea kutokana na kuwa na systems ama softwares ambazo zinaweza kupanga ratiba kadri ambavyo inatakiwa iweze kuchezwa. Kwa hiyo siku ya jana imetokea kituko hichi kwamba mwenyekiti wa bodi ya ligi ametangaza hadharani kwamba walisahau kwamba kuipanga Yanga kwenye fixture za wiki hii, ambapo tumeona kuna michezo kadha wa kadha ikicheza. Kwa hiyo mashabiki wamekosa ile burudani ya kuweza kuiona timu yao, wamekosa burudani ya kuweza kumuona Bernad Morison wiki hii kutokana na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania kupitia bodi ya ligi kuweza kusahau kupanga ratiba. Ni kitu ambacho hakitaweza kuja kusahaulika kutokana na kituko hiki. Lakini pia Pengine hiyo ni advantage kwa mwalimu Lucky Mael kuendelea kukijenga kikosi chake, lakini pia kuona ni jinsi gani ambavyo anatengeneza mbinu ambazo atakuja kukabiliana na wapinzani wao kwenye mechi ambazo zinafuata. Kwa hiyo anachotakiwa mwalimu sio kuenjoy sana hii break, lakini pia kuhakikisha kwamba yale magepo ambayo alikuwa hayajafanyia kazi kwenye mchezo uliopita anayafanyia kazi sasa, na kuona ni jinsi gani ambavyo anarudi kwenye michezo inayofuata ya ligi kuu soka Tanzania bara, akirejesha ile ari ya ushindi ambao alianza nao kwenye michezo hiyo ya ligi kuu kule mkoani Singida alipopata ushindi wa jumla ya mabao 3-1 kwenye mchezo ule. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa nimekuletea ya BM33 ambaye sasa mwalimu ameweza kuamua kumtrain ama yeye mwenyewe ana train baada ya kumaliza mazoezi na wenzake, yeye mwenyewe ana train yeye kama yeye kuona ni jinsi gani ambavyo anaendeleza ubora wake ambao ameuonesha ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, na itakuwa ni jambo zuri kuona ni jinsi gani ambavyo anaendeleza burudani, lakini pia anaendeleza makali ambayo ameweza kuionyesha akitoa jumla ya assist 3 na akifunga bao 1 mpaka hivi sasa kwenye mechi mbili. Ni mchezaji ambaye ameonekana ana matokeo, ana impact kubwa sana kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mapema tu baada ya kuanza kucheza. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanaonekana ni muhimu sana kwenye kikosi na mwalimu anategemea kuendelea kupata kilicho bora kutoka kwa Bernard Morrison. Japo pia kuna tetesi mwalimu ameshaanza mazungumzo na wachezaji wengine. Kuna mchezaji anaitwa Joseph Kwanza ambaye tunafuatilia taarifa hizi kutokana na jinsi ambavyo mwalimu anafuatilia na uongozi wa klabu ya soka Yanga chini ya udhamini mkubwa wa GSM bado anafuatilia jina hili la mchezaji ambaye anaitwa Joseph Kwanza ambaye anasemekana yuko kwenye mazungumzo ya mwisho kuweza kujiunga na Yanga kunako dirisha kubwa la usajili ili aweze kuja kupea changamoto Bernard Morrison na kutengeneza safu ya ushambuliaji yenye makali zaidi katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo taarifa hizi bado hazijathibitishwa na tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu kuhusiana na jina hilo nilokutajia ambaye anatumikia klabu ya soka ya Amadou Professional inayoshiriki ligi kuu sehemu hapa nchini barani Afrika. Bado haijatajwa ni nchi gani anatokea, lakini at the end of the day bado tunafuatilia kiundani kuhakikisha kwamba tunamfahamu vizuri huyu mchezaji anayetajwa kuja kutengeneza partnership na Bernard Morrison BM33. Kama utakumbuka kocha wa Yanga Lucky Mael aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Bernard Morrison ndo jina pekee ambalo amelirecommend wakati ambapo amepewa kazi kunako klabu ya soka ya Yanga hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo unaweza kuona matokeo ya recommendation ya kocha yamekuwa mazuri sana na yana impact kubwa kunako kikosi cha Yanga. Kwa hiyo amerecommend tena jina lingine ambalo ndo hilo nimekutajia, Joseph Kwanza kutokea Amadou Professional, na tunasubiria taarifa za uongozi pamoja na wadhamini GSM kama atatangazwa kwenye dirisha kubwa la usajili kama usajili mwingine ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo huyo atakuwa mchezaji mwingine ambaye mwalimu amemrecommend mara baada ya kumrecommend BM33. Kwa hiyo recommendation ya mwalimu Bernard Morrison tunaona matokeo yake, tunaona impact yake ndani ya kikosi cha Yanga na anaonesha ni jinsi gani ambavyo amekuwa ni mchezaji muhimu. Kwa hiyo tunamsubiria na huyo Kwanza tuoje kuona impact yake ndani ya kikosi na ni jinsi gani ambavyo ataleta matokeo ndani ya kikosi cha Lucky Mael ambaye anaonekana kuitengeneza Yanga ambayo itakuja kuleta ushindani kunako ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwenye kutafuta zile nafasi za kushiriki michuano ya kimataifa ambayo kama tunavyojua msimu unaokuja atashiriki bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini michuano ya kombe la shirikisho atashiriki yule bingwa ambaye ameshinda kikombe cha Azam Sports Federation Cup ambayo sasa kimefika raundi ya 16 bora, ambapo Dar es Salaam Young Africans walifuzu baada ya kuitoa Tanzania Prisons, lakini pia kuna vilabu kadha wa kadha ambavyo vimefuzu kama Azam FC, pia Simba Sports Club na vilabu vingine kutoka hata ligi daraja la pili. Kuna vilabu ambavyo vimeweza kukata tiketi ya kufuzu kunako michuano hiyo round of 16 Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo msimu unaokuja challenge itakuwa kubwa kwa sababu ni lazima uwe bingwa ili uweze kushiriki kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo kikosi jinsi ambavyo mwalimu anakiandaa na kutengeneza combination, ina maana kwamba anatafuta moja ya mataji haya mawili ili ahakikishe kwamba anaipeleka Yanga kunako michuano ya kimataifa msimu unaokuja, na hiyo ndio itakuwa target kubwa kwa uongozi pamoja na wadhamini wao GSM kuhakikisha wanarejea kwenye michuano ya kimataifa mara baada ya msimu huu pia kuweza kufanya hawakufanya vibaya sana mara baada ya kuvuka hatua ya awali wakaenda kutolewa na Zesco United kisha Wakaweza kwenda kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Hebu niachie komenti yako, wewe unazungumziaje suala la Yanga kuweza kusauliwa kwenye fixture za ligi kuu ambazo zimeweza kupangwa wiki hii, lakini pia unazungumziaje swala la BM33 Morrison huyu Bernard kuweza kujifua yeye mwenyewe akiandaa ile shibobo kwa ajili ya mabeki wa timu pinzani?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azarali and this is